Kwa mfano, mtu anapata stroke. Stroke inatokana na nini? Stroke inatokana na pressure kubwa kwenye mishipa ya damu ambayo hii inatokea kwa ghafla. Kwa hiyo ina maana ule msukumo mkubwa wa damu unaenda unapasua mishipa midogo midogo ya damu kwenye ubongo, na ile damu inayovuja kwenye ubongo inaenda kukandamiza ubongo na inakandamiza mishipa ya fahamu. Kwa hiyo huyu mtu ana paralyze, anaweza akaparalyze upande mmoja, aidha upande wa kushoto au upande wa kulia. Na tukiongelea paralysis tunaongelea mild, moderate au severe. Yani mild ni ile ambayo hata huwezi kugundua, ni mwenyewe mtu aliyepata athari ndo anagundua kwamba kuna uzito sehemu fulani. Moderate ni ile ambayo ni hali ya kati, lakini severe ni ile ambayo ni tatizo ambalo hata mtu hawezi kunyanyuka. Sasa nerves zimeathirika sana, sehemu ya ubongo imeathirika sana. Kwa hiyo kinachofanya mtu anayetumia stem cell ni kwamba inaenda kufanya cell rejuvenation, inatengeneza seli mpya ya mishipa ya fahamu na inatengeneza seli mpya ya brain, sehemu ambayo imeathirika. Kwa hiyo inatengeneza cells mpya kiasi kwamba huyu mtu anapata uwezo wa kusimama tena. Tukiangalia kwenye matibabu ya nerve, matibabu ya nerve yanachukua muda mrefu, na mtu ambaye ameparalyze sana sana hospitali tutampatia virutubisho, tutampatia dawa kama Neurobion au Neuroton, ambao ukiangalia ndani ni range ya vitamin, hasa vitamin B, kwa sababu hizo zinarutubisha sana nerve, na pia anahitaji physiotherapy ambayo hiyo pia inamchukua muda mrefu. Lakini kwa matumizi ya stem cell, cells zinatengenezwa mpya, na zinapotengenezwa mpya huyu mtu anarudi katika hali yake ya kawaida kwa haraka sana. Na testimony ziko nyingi. In fact hawa wagonjwa ni wengi sana ambao wanakuja ofisini Phytoscience na wanaweza kupata matibabu kwa ajili ya paralysis na wanarudi, wanarecover na kurudi katika hali ya kawaida.